Karibuni tena kwenye video yangu nyingine. Leo tutaongelea nini mtu anamaanisha maana fresh zones. Yeah. Maana watu wengi wanauliza fresh zone inakuwaje, inakuwa vipi? Ila fresh zone ni kitu fulani hivi ambacho ni simple sana. Unahitaji tu knowledge ndogo ambacho wewe ni kuelewa tu na kuweza kukiapply again and again and again then mpaka make master. Okay? Let's say kwa mfano, chana na hizo nyingine, kwa mfano hii ni downtrend markets. Kwa hiyo price imeshuka, imepanda, not I mean, imeshuka. Okay. Okay. Okay, downtrend yetu. Okay. So tunapataje fresh zone? Fresh zone tunapata pale ambako price ita break hii level. I mean, sorry. I mean hii ni downtrend. Kwa hiyo hapa maana yake tuna low high. Okay. Maana area hii hapa tuna low high, area hii hapa tuna low high, area hii hapa tuna low high, area hii hapa tuna low high kuendelea chini huko price na kuendelea. I mean huko. Okay. Area hii hapa tuna low low. Okay. Low low. Okay. So tuna hizi kujuu hizi ndio tunaita fresh zone, hizi low highs hizi ndio tunaita fresh zone hizi. Okay. So tutajuaje hii ni fresh zone? Tunachohitaji kujua kwamba hii ni fresh zone, tunahitaji price ishuke, i bounce back. Okay? Then if price ita break previous low low, okay, then hii hapa ndio itakuwa fresh zone. Manake price imeshuka, ime bounce back kidogo. Okay, manake impulsive retracement, then price ime break low low. Okay, then if price ime break hii level, manake lazima ili trace back, retest, then ishuke. Manake after price ikibreak hii level, kwa hiyo hapa ndo tutapata fresh zone, fresh zone. Okay, kwa hiyo price itabidi i pull back ku retest previous low low iweze ku create low high, then if price itaendelea kushuka chini ikibreak previous low low, then hapa tutapata fresh zone, then price ita come back again kwenye ku retest previous low low ili ku create low high, then itakuwa ita move chini. Manake hii inakuwa repeated again again mpaka pale trends inavyobadilika. Okay, that's how I mean fresh zone inakuwa created. Okay, kwa hiyo manake kama umesoma trend line vizuri, manake utaelewa, manake impulsive retracements, passive retracements, passive retracements, passive retracement, passive retracement, passive. Okay, maana yake kwamba siku zote trending market ndio ina move hivyo. Kwa hiyo lazima tuwe na hizi zone huko. Kwa hiyo hizi mimi ndio naita fresh zone. Kwa maana yake I'm not Sitadili sana na hizi zone huko, kwa mimi siko interested na previous zone. Kwa hiyo kuna wengine wanatumia, kwa hiyo anasubiri price retrace back, retrace previous low low ku create low high, then napata confirmation signal, then ana sell. Maana I mean price inapo break support, ina pull back or ina retrace back or retest the previous broken support to return resistance, then the price respects that area, then that area become resistance, then the price move back down. Okay, that's how trending markets work. Kwa hiyo wewe utakavyokuwa na choice. Kwa hiyo either usubirie price come back, retrace previous level, low low, it will break, then upate confirmation, then you sell, or just wait for price or for trend to end, then price come back to retest this fresh zones, this level. Okay, price will come back and test this level. If price fail to break this level, price then continue to go down. Kwa hiyo if the downtrend was ended, okay, price come because this we have fresh zone here, fresh zone here, fresh zone here. Kwa hiyo price retest this level, then back down. Okay, kwa hiyo tutapata hapa support ambayo ni fresh. Tutaangalia confirmation, if kama price itashindwa ku break, then tutabuy again. Just here how the work. Okay, kwa hiyo unaweza ukasubiria price approach this level, or price if itakavyo touch trend line yako, then you take a trade. Okay, I mean after confirmation. Okay, this is how fresh zones work na jinsi ninavyoelewa mimi na ninavyotumia. Okay, asanteni sana.